Story ya host, hapo ndio watu huogopa kuhost wasee. Watu wamekuwa beaten once.
Yeah. Na hiyo ndio kitu mbaya, by the way. Na man, unajua una expect, sijui mbona gratitude inakuanga ngumu hivyo.
Hatujazoea ama hatujafunzwa.
Juu unajua unakuta
Kusema gratitude na sorry, man, inakuanga hatari.
umse amekuita kwake, amekuhost, sa ile hauna any options.
Yeah.
Alafu after umse kukuhost bana, unaenda ku air dirty linens zake out in public. Most of the people, by the way, hostiwa, at the end of the day hiyo relationship waga
Yeah, inakuanga imekati hata family.
na hiyo ndio kitu nafanya, by the way, watu wengi wasihost. Juu utahost msee akuje achukue family secrets zenyu aende ya spread kwa dunia mzima.
Yeah. Mm.
Yaani badala ukuwe thankful huyu msee alafu mazee badala uone mtu anakuhost, huyu ni mtu very important.
Yeah.
Mtu anakuhost huyo ni asset.
Yeah.
Unafaa kumweka kwa asset column. Jua huwezi jua hii life, unajua ni baiskeli.
Mm. Yeah. Inaendanga round and round.
Hii life ni cycle. So unajua mtu kaa huyo, anything can happen in life, at least kuna msee anaweza pigia aniokolee.
Yeah. Mhm.
Na hii ndio kitu pekee watu wengi hawaelewangi.
Yeah.
Msee akikuhost bana, kuwa mrespectful, but kuwa baze kuwa nini, kuwa mtu nini, mtu unacheki ume nini, umesaidiwa, unakuwa na gratitude.
Yeah.
Unarudisha mkono, unasaidia kidogo, but pia respect.
Mm. Yeah. Although
Unaacha hapo vile better than hata uli
yeah. Though on the flip side pia kuna wasee pia nao kwa sababu wamekaa huku US wanaweza kakutumia vibaya, man.
mahost wanakutumia mbaya.
Wanaweza kakutumia vibaya because unaweza kuja hata na green card, but wajue huyu msee ako na green card na sisi hatuna. Waamue wewe ndio utakuwa mbochi yetu wewe, bro.
Wewe mazee, hata
Sina mtu wa kukaa na watoi, nataka kwenda party kiasi, wewe ndio utakuwa unashughulika na, lakini sitakuwa kufichulia hii hustle vile kunaendaga. Sasa
mtu unakuwa tiketi yao. No, ni ukweli by the way, juu inakuanga sasa unakuweka kama
kuna wasee wameumia hapa pia ya msee kwa 5 years hujaitoka, ati unaambiwa utashikwa na karao.
wanakuweka kama nani yani, na hata waku, alafu ami hata usikuje tena kwanza uongee story ya misinformation.
Yeah.
Ndio niko passionate by the way, mimi nikiwa pale TikTok mutaka kudemystify hii misinformation, especially ya wasee wakikuja hapa US for the first time, upatane na wenyeji, wale maveteran, wale watu sinajua mi nawaitanga wale watu wale makimboi walikujanga 1990s alafu wakachubuliwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mara moja hao ndio patiana mawaidha. Mi nimekuwa hapa 30 years, ende ufanye hii kitu, pesa iko hapa.
Yeah.
Unakuta unajua hizi story tulikuwa tunasikianga tukiwa Kenya, ati msee anatoka Kenya akiwa engineer alafu anakuja kuosha choo hapa
Mhm.
bana, na ni juu kwa sababu aliambiwa wewe anza, wewe fanya hivi, na unakuta huyu msee anamwambia sasa, wewe ukitoka hapo ingia CNA, ingia nursing, achana, abandon ile kitu yote ulikuja na ile foundation yote umeweka ati hiyo ati Kenya sahau, kwa sababu ati hiyo haiwezi kukusaidia, anza afresh, of which ni misinformation.
Yeah.
Juu kuna reason God alifanya ufanye degree ulifanya Kenya, na God, I don't think God alifanya waste time yako kwenda kampo alafu kuja hapo usitumie any of that.
Mhm. Mhm.
Vile sengine misinformation nakwambia fanya hivi. Mimi by the way, sina ubaya na ukikuja hapa unafanya your hands dirty, at least kuleka foundation. Kama ni hiyo CNA chapa, hiyo ndio iko available, chapa, lakini usichape hiyo milele.
Yeah. Mhm.
Jijenge we nini, jisettle kiasi, alafu anza kufikiria long term. Hiyo ndio kitu watu wafikiriagi.
Yeah.
Juu madabo utachapa mpaka lini?
Yeah. Oh, yeah.
Unajua asset unakutanga, mimi ni accountant. Mimi ni accountant na kwa accounting kuna kitu inaitwa depreciation. Asset ukinunuanga kitu kama gari una depreciate over time. So gari umenunua leo saa hii iko worth 20K. Eh? Ukienda 2 years later haitakuwa worth 20K.
Hata si 2 years, ukitoa kwa showroom imepunguza bei.
Ukitoka kwa showroom isha dip. Sasa the same thing mazee, ukichapanga si healthy, hakuna kitu healthy kama kuchapa madabo.
Yeah.
Mazee, ukuwa get life yako ni kuchapa tu madabo mazee, utakaa ugonjwa. Hiyo ni ugonjwa utajipatia kwa sababu huna rest.
Mhm.
Mwili inafaa kuwa na rest.
Yeah.
Sasa ndio hapo mazee unaanza kufikiria wisdom. Wisdom ni nini? Unaangalia future.
Mhm.
Sahii ndio una struggle kuweka ka foundation, but unaangalia in the future, mimi sitaki kubaki hapa milele.
Yeah.
Na hiyo sasa ndio kitu hufunga wasee wengi, juu unakuta you wait too long kunini kujipanga, mpaka ile time unataka kujipanga unapata
Ulishapangwa.
ushapata watoi, life is so busy, hauwezi pata hiyo time ya kuigo kwenda shule, hauwezi pata hiyo time ya kufanya hivi kujiendeleza. So ndio inakuanga very important ukianza, anza weka ka foundation, lakini kuwa umejipanga useme mimi sitaki kuosha watu for the rest of my life.
Ukuwe umejipanga.
Ni sawa nikiosha watu in the nini, kuweka ka foundation, but mimi hii ndio passion yangu, ni nawezaje achieve hiyo passion yangu? Alafu unajua America is a land of opportunity bana. Hapa ndio mazee, hey, hii country bana.
Definitely. Ina mambo.
Hii country yani ng'ombe uko na 50 different states. Wewe mimi naambiaga watu Kenya inatoshana na state ya Nevada. So na kuna 50 different states in America. Yani Texas ikikushinda unaweza funga virago ukuje Colorado. Colorado ikikushinda funga virago uende Washington.
Kuna place.
Enda Washington.
Na tunafaa tuishi kama wasee wa huku, by the way.
Kazini
Hawa wasee wa huku hawakuangi attached na anything. Msee anaishi kwa nyumba yake 50 years, atatoka bila kujali.
kwa hey, bali yeah, mtu atatoka tu na anaenda.
Anatoka anaenda place ingine.
Yeah. Lakini hapa
Si tunakuanga so attached ati hapa ni kwangu.
no, ni juu saa ingine unapata unaweka foundation permanent bana. So just in case anything, we ikuwa ati haunaga option, si ati hauna option my friend, options ziko na ziko mingi sana, alafu opportunity na kila mi huambiaga watu hata kama wewe passion yako ni kuchoma mitura, I'm very sure kuna vile unaweza jipanga uangalie market yangu ya wase wanaweza kula mitura za kuchomwa iko wapi, iko Kiambu ndogo hapo Dallas, si ndio? Ufind a way ya kufungua biashara yako hapo close to the market na uta succeed. Yeah, do hapa tu tunapata mazee, ulitoka Kenya ukiwa hairdresser. Unadhani ati ukikuwa hapa hiyo itakuwa important? Hapana. Watu bado wanataka kushukwa.
Hairdresser, by the way, wanajenga pesa. Kushuka tu nywele kichwa moja si ni kaa less minimum $300.
Yeah, 300 hivyo unashuka hivi mtu piece 300. Lakini sasa ni misinformation ndio inaambia watu hapana, ati wewe sisi tunafanyanga hivi. Na kuna hiyo story ya hiyo nini, mimi muitanga herd nini, wazungu huitanga herd mentality, kama kondoo kufuatana hivi. Na ukiwekwa kwa hiyo nini, by the way, ndo unajikutanga. Alafu hii America ukishajiseti na uende for a long time, kuchange ni ngumu. Juu sasa unakutanga ni hard kuchange, ni hard kuchange course.
Ni hard, ni hard.
So
Ushazoea vile ulikuwa unafanya. But I think the other idea ni, na maybe unaweza ongelea about it.
yeah.
Most Kenyans, because tunaambia saizi wasee vile wanaweza come huku. Pia ukifika huku kuna vile unaweza get stuck on your old ways. Unasemanga hivi ndio ulikuwa unafanyanga Kenya, unataka ufanye the same thing hapa.
Something.
Kama saizi kila mtu anakuanga, that's unaona watu wanashindanga masaa because your neighbor alijenga flat Kenya.
Na wewe
Unataka ushindane na yeye. Sasa hutoki job. Unataka ushindane na msee alibuy gari mpya juzi. Unashindanga kwa malon. So unakuwa stuck. Sasa utashindanga job.
boss ni ile musemaga hivi, yani mtu pesa kidogo hatutaishi na amani, yeah? Pesa kidogo hatutaishi na amani juu msee mazee anaenda analipwa mshahara, huyu msee anachomoka na gari anaenda kwa bank, ana withdraw pesa yote cash, anakuja online kuonyesha watu vile life vile nime make it bana. Mimi kuna kitu musemaga, Biblia usemaga contentment with godliness is great gain. Na hiyo ndio kitu huwaga very key hapa America. Juu mi nimefanya taxes high net worth people. Na kitu nimekam kujua, especially with money and the American dream, iko kama ile Maslow's hierarchy of needs. The minute una nini, the minute umeaccomplish moja, ingine inatokea. Zinakuwa kama guacamole. Una work moja, ingine inatokea. Hiyo ukikuaga wewe mazi una chase American dream, utajikuta at one point hauna, juu ulichase ni kama kuchase tail. Una vile nini una chase tail mpaka unakuta uli waste time yako kuchase tail, kujaribu
Ulijipoteza.
ati huyu msee, unaona kwanza unapata hii story ya mazee ya kufloss bana. Mi guy sijui ni aje mimi. Mi yani ni poa saa ingine uletage a rich person na msee.
Na msee, yani msee ni hustler in life, si haja make it, amepata pesa kidogo. Ucompare hao watu wawili lifestyles wanaishi Yani ukipatana nao face to face,
Tofauti sana. Unadhani huyu ndio ako na pesa.
Yeah, moja kuna Range, yeah? Mwingine moja kuna Range, mwingine akona Lexus. Huyu ni millionaire akona Lexus. Jamaa huu hustler akona Range. Alafu ujaribu kuwauliza, okay, Lexus ni a luxury vehicle. Na pia hata wanaweza kuwa wanaendesha the same amount of car. But uulize, how much are you making? Juu kuta huu msee mazee, uko na mshahara yako ni 50,000 US dollars America. Umenunua Range ya 70 80K. How? Niambie ina compute aje? Hesabu hiyo, hesabu haingiani. Utanunua gari aje? Gari more than mshahara yako ya mwezi.